Naam, kwa siku mbili za Novemba hii, jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil limekuwa mwenyeji wa mkutano maarufu duniani, mkutano wa G20. Huu ni mkutano ambao unazikutanisha nchi 20 wanachama wa G20 ambazo zinatajwa kuwa ni nchi ambazo zimepiga hatua katika masuala ya uchumi hapa duniani. Na ni jukwaa kubwa duniani ambalo likifanya mikutano yake mara kwa mara katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana kila mwaka wanakuwa wanapanga wakutane wapi, na mwaka huu wamekutana kule nchini Brazil, na ni wakati ambapo wanakutana kukiwa na changamoto kadha wa kadha duniani, mathalan vita vya Ukraine, vita vya Gaza, lakini pia athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vimejikuta vinajitokeza kwenye mkutano huo. Miongoni mwa mambo ya kipekee katika mkutano wa G20 mwaka huu ni Tanzania kupewa mwaliko kwa mara ya kwanza toka G20 imekuwa na wanachama 20. Na hii imekuwa ni fursa ambayo tunajiuliza, je, Tanzania imetumia vipi nafasi hiyo na ina maana gani kwa nchi kama hii kualikwa katika mkutano wa G20? Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika Chekeche juma hili, na ni uchambuzi ambao nitaufanya nikiwa na mwenzangu hapa Ezekiel Kamwaga. Ni miongoni mwa wahariri waandamizi ambao walikuwepo katika msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan alipoenda kule kwenye mkutano wa G20 Rio de Janeiro. Kamwaga, hali vipi?
Naam, salama kabisa, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri eh? Karibu sana.
Asante sana.
Hali yao iko vipi kule?
Hali ya hewa ilikuwa nyuzi 27, kwa hiyo ilikuwa ni kama Dar es Salaam, na watu wengi Rio walikuwa wanatembea vifua wazi.
Okay.
Tulikuwa tunashangaa ni kwamba ni kawaida kule kwa wanaume, unakuta mtu kavaa raba nzuri, lakini ana pensi, ana cheni yake, kifua wazi, anatembea. Na wakina dada pia hivyo hivyo, kwa sababu ndo wakati ambao miili yao hasa wale wazungu inapata lile joto, inakuwa wanasema inakuwa ina rangi nzuri zaidi. Kwa hiyo hali yao ilikuwa nzuri kabisa.
Okay, kwa au kuona tofauti kama uko Dar es Salaam, ingawa huko joto zaidi.
Hapana. Huku joto zaidi na kule hata jua lao kule pia sio kali kama la huku, lakini ni bado joto kidogo angalau kwa Mtanzania unaweza kuvaa nguo zako ambazo ulikuwa unavaa Dar es Salaam tu.
Okay, sasa safari hii imewapeleka kule kwa sababu ya mkutano wa G20. Uwepo wa kundi kama ile G20 una tija gani kwa dunia?
Ili kundi ni muhimu kwa sababu labda tuweke kwa takwimu ili watu waweze kupata picha halisi. Kwa hiyo katika dunia nzima uchumi kwa maana mapato ya nchi zote za dunia, shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika, 85% ya uchumi wote wa dunia upo katika ile kundi la G20. Chukua nchi za dunia. Kwa hiyo watu ambao wako nje ya G20 wanayo 15% tu. Lakini 75% ya biashara ambazo zinafanyika duniani zote. Kwa hiyo katika kila biashara 10 zinazofanyika za kidunia, biashara 7.5 zinafanyikia katika hili kundi la G20. Lakini kwa maana ya watu duniani, katika watu tunasema bilioni 6-7 ambao tunao duniani sasa hivi, zaidi ya theluthi mbili katika ile kundi la G20. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao hawa watu wakiamua, maana yake ni kwamba uamuzi wote unaochukua pale unaathiri 85% ya uchumi wa dunia, unaathiri theluthi mbili ya watoto ambao wako duniani. Kwa hiyo katika kila watu watatu ambao uko nao duniani, watu wawili wapo katika kundi la G20.
Ndio.
Kwa hiyo ni mkutano ambao yoyote ambao anaamuliwa hapo yana athari kubwa karibu dunia nzima, kwa sababu hapa ndio uchumi wa dunia ulipo, ndiko watu wa dunia wapo. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana leo.
Wapo. Na tunaona hata kwenye picha tunaona viongozi ni wa mataifa makubwa duniani ambayo yamekuwa yanatazamwa kwa namna ambavyo yanapiga hatua za kimaendeleo.
Yes, yes. Yes.
Kiutamaduni G20 wanapokutana huwa wana ajenda mahususi au wanakuwa na jambo gani hasa wanaliangalia?
Yes. Mara nyingi ni uchumi, na asili ya hii G20 umeongea vizuri wakati unafungua kipindi. Wakati wanaanzisha ilikuwa ni G7. Na walianzisha mwaka 97 kulikuwa kuna shida ya mwanguko wa uchumi hasa katika bara la Asia. Na ili kuikinga dunia isirejee katika makosa ambayo yalisababisha uchumi wa bara la Asia uanguke, wakaanzia G20 kwa ajili ya kujadili zaidi uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo ajenda kubwa sana katika G20 inakuwa ni masuala ya wanasema uchumi na fedha.
Okay.
Na kwa sababu wanajua dunia kwamba katika masuala ya kiusalama tayari Umoja wa Mataifa upo, ulinzi, usalama, mambo ya vita na nini. Halafu baadaye wakaanzisha taasisi kama ile ya COP. Kuna mikutano ya kimataifa ambayo masuala ya mazingira ndio issue yake kubwa. Wataongea pia kuhusu vita na nini, lakini mazingira. Kwa hiyo hii G20 maana yake ni fedha na uchumi, na ndio sababu wakati pia uchumi wa dunia ulivyoanguka mwaka 2007 mpaka Marekani kwa kuna shida, ni hii G20 wakati sasa imeshabadilika inaitwa sasa G8, ikawa tayari kusaidia Marekani na imesaidia sana kweli uchumi wa dunia kufufuka baada ya ule mwanguko wa uchumi wa 2007.
Na uchumi.
Kwa hiyo hii ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya masuala ya uchumi na fedha.
Ya uchumi.
Yes.
Umesema vizuri hapa, na ndipo ambapo inaibuka hoja kwamba tunaona kuna ukosoaji unaibuka kwa mkutano wa mwaka huu kwamba ni kama ajenda zimetawanyika na mwisho wa siku inaonekana pia maslahi ya mabwana wakubwa ndio yamepenyezwa zaidi kwenye mkutano wa G20. Unaitazama vipi hili?
Huu Kwanza tofauti kubwa ya huu mkutano pengine labda na mikutano kama tuseme miwili ambayo imepita ni kwamba huu ni mkutano ambao wenyewe Brazil ambao ni walikuwa wenyeji, ajenda yao kubwa ilikuwa inahusu masuala ya njaa na umaskini.
Wenyeji.
Na kusema ukweli, ukiona ile taarifa ya mwisho ya mkutano, the communique, unaona kabisa hiyo ajenda iko juu na kila mmoja amesaini. Hata rais mtata kabisa wa Argentina Javier Milei naye pia amesaini. Ingawa baadaye kafanya press akasema bwana kuna vitu vingi hakubaliani navyo katika hiyo karatasi, lakini wanasema ile tu kusaini pale chini inaonyesha kwamba kuna hatua imepigwa. Na kwa kweli wanasema katika mikutano yote ya G20, mkutano wa G20 ambao kwa kweli wamejadiliana kwa kina masuala ya chakula, masuala ya njaa ni huu. Na mtu kama Joe Biden yeye alikuwa anafahamu kwamba hii ndo mara yake ya mwisho kuhudhuria mkutano kama huu. Alikuwa anafahamu kuna uwezekano mkubwa Donald Trump akiingia kuna mambo atabadilisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akaona hii ndio nafasi yake, nayo anasema kama farasi anayekufa anavyotapatapa. Kwa hiyo akaamua kuibua hoja ambayo kwenye kikao haikukubalika sana, hiyo ya masuala ya Ukraine na kila kitu.
Ya Ukraine.
Na kitu kingine cha muhimu sana, ukisoma tena ile communique chini, mwaka juzi kwenye ule mkutano kama wa G20 ulifanyika ya Bali, Indonesia, walishutumu Urusi kwa vita dhidi ya Ukraine. Kwenye mkutano mwaka jana ambao ulifanyika India, walisema, hawakusema moja kwa moja Russia, lakini walisema nchi za G20 zijiepushe epushe na matumizi ya nguvu na vita na kila kitu. Kwenye mkutano huu Lula na Brazil na nchi zingine, kwa sababu pia mkutano huu kumbuke Rei, unaanza wakati wa Marekani ndo kamruhusu Ukraine, amempa mizinga ya apige ndani ya Urusi. Kwa hiyo kina Lula wakasema kwenye hili hamna condemnation kwa Urusi kwa sababu hata Ukraine na yenyewe inashambulia. Kwa hiyo wameongea kwamba jamani, watu wote wanapata suffering mpaka Sudan, jamii ya kimataifa iwatazame.
Watazame.
Kwa sababu wakiangalia sasa hivi hata ule support kwa kusema kwamba Russia inafanya vibaya kwa Ukraine inaondoka, kwa sababu Ukraine wenyewe nao sasa hivi wanapewa makombora na mizinga wanashambulia. Kwa hiyo kwa maana ya ajenda za dunia ya tatu, mkutano huu umefanikiwa sana, lakini tutaongea nadhani baadaye kuhusu Tanzania. Lakini kwa mara ya kwanza hata hii ajenda ya clean cooking kama ya kwetu ambayo ndio imetupeleka kwenye mkutano, kwenye kakomunike pale nao ipo.
Ipo.
Kwa hiyo kwa nchi kama ya kwetu ambayo ilikuwa tumealikwa tu wala sio wanachama wa G20, ka ajenda ketu kameingizwa mule, maana ni kwamba mambo yalikuwa mazuri kwenye G20 ya mwaka huu.
Kwa namna ambavyo umeutazama mkutano jinsi ulivyoendeshwa na ajenda ambazo zimetolewa, unaiona G20 bado ni mwamvuli ambao una mantiki kubwa kwa dunia sasa ambayo imekuwa ina makando kando mengi?
Yes. Bado ni mwamvuli muhimu sana kwa sababu ukiangalia viongozi ambao wako hapa wengi hawakubaliani. Unaona mtu atamuona hapo Biden na watu wake na ataona kuna watu wengi wengi wako hapo, kuna watu wa aina tofauti. Huyu ndio Lula ambaye alikuwa rais mwenyeji kwenye huo mkutano, lakini kuna BRICS ambao nchi zingine hizi kubwa za kama Marekani hawapo.
Rais wa Brazil.
Kwa hiyo G20 ndio sehemu moja ambako nchi tajiri duniani zinakutana na nchi ambazo ama zinaelekea kuwa nchi tajiri au nchi ambazo kwa mfano zinazoalikwa. Lakini kuna hizi pia taasisi za kibenki kama Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, na wote wanaalikwa. African Union ipo. Kwa hiyo umuhimu wa hii ni kwamba bado ndio taasisi kuondoa Umoja wa Mataifa. Hii ndio taasisi iliyobakia ambayo ina nguvu kuliko nyingine zote. Kwa hiyo kwa hali namna ilivyo na kwa namba ambazo tumezitaja wakati kipindi kinaanza, maana yake ni kwamba bado G20 ni taasisi muhimu na ndio sababu hata mkutano unaokuja wa mwakani ambao kwa mara ya kwanza utafanyika katika bara la Afrika, ni muhimu kuangalia namna gani tutafaidika na kilichopo. Na nadhani hiyo ndio jambo la muhimu kufanya, kuangalia je, kwa namna hivi G20 ilivyo tunapata nini kutoka kwenye mkutano ya namna hii.
Tunaweza kusema kwamba mwamvuli huu wa G20 unaweza kuwa tishio kwa miamvuli mingine ambayo inaonekana ina nafasi yake na kwenye kufanya maamuzi duniani.
Mpaka utakapotokea mwamvuli mwingine ambao una faida kuliko huu, ndio utasema utishio. Lakini kama hakuna mshindani, na kwa sasa hivi kwa kweli BRICS ipo, lakini watu wote ambao kwenye BRICS wako humu na yes, kasoro Urusi.
Mathalan BRICS wako kasoro Urusi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni taasisi ambayo kwa sasa hivi haina mbadala. Ukijitoa huko unajitoa kwenye taasisi ambayo inaunganisha theluthi mbili ya watoto duniani. Unajiondoa katika taasisi ambayo 85% ya GDP ya dunia iko hapo. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mbadala. Ikitokea baadaye dunia BRICS ikatokea ikaanza kutengeneza 90% ya GDP ya dunia, BRICS itakuwa kidogo, yes.
Lazima itakuwa tishio.
Lakini kwa sasa G20 ina nguvu zaidi.
Asante sana. Ezekiel Kamwaga ni miongoni mwa wahariri waandamizi ambao walikuwa katika safari ya kuelekea kule nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro ambako kulifanyika mkutano wa G20 kwa siku mbili. Na katika mkutano huo Rais Samia Suluhu Hassan alialikwa na Tanzania ikiwa imealikwa kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa G20. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tumeangalia mkutano kwa ujumla wake. Tutakaporejea tutaipa nafasi zaidi Tanzania na ushiriki wake katika mkutano huo. Tafadhali usiondoke, hii ni Chekeche. Naam, asante na karibu tena katika Chekeche sehemu ya pili na ya mwisho, na kama ambavyo nimekujulisha toka awali, tunaangalia mkutano wa G20 ambao umefanyika kwa siku mbili kule nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro, na tumezungumza namna ambavyo mkutano huu una umuhimu wake katika dunia ya sasa ambayo ina mambo mengi yanayojitokeza. Ninaye hapa Ezekiel Kamwaga, miongoni mwa wahariri waandamizi ambao walikuwepo katika safari hiyo wakiwa wameambatana na Rais Samia Suluhu Hassan. Kamwaga, Tanzania ni kwa mara ya kwanza inapata nafasi ya kualikwa kwenye G20. Huko nyuma ishawahi kualikwa, lakini kwa mwamvuli wa G20 toka imekuwa na wanachama 20, hii ni mara ya kwanza. Yes. Nini tunaweza tukasema kimeunganisha Tanzania mpaka ionekane ni mtu muhimu kualikwa kwenye mkutano kama huu?
Swali zuri sana Ray. Kuna mambo mimi naona kama mawili ambayo ni ya msingi sana.
Ndio.
La kwanza, ili utambulike katika taasisi kama hizi za G20, ni lazima nyie kama nchi muwe mna ajenda ambayo mnaweza mkaiconnect, mkaiunganisha na ajenda ambazo zinatawala kimataifa wakati huo. Lazima tuwe tuna ajenda. Kwa hiyo kwa mfano, wakati wa Baba wa Taifa, Tanzania ilikuwa ina ajenda ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tanzania ilikuwa ina ajenda kama ya kuitambua China. Wakati ule miaka ya 70 mpaka China ipata wanachama ilitufanya tukawa tunafahamika, au ajenda ya kuwa kutokuwa na upande wote katika wakati ambao dunia ina magharibi na mashariki. Kwa lazima cha kwanza uwe na ajenda. Kwa hiyo mwaka huu kwenye mkutano wa G20, ajenda ambayo inaibeba Tanzania ni uamuzi ambao alifanya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa hizo foara zake, lakini kwenye swala zima la matumizi ya nishati safi. Ili ni eneo ambalo Rais Samia amejipambanua tangu mwanzo, na pia kwenye masuala zima ili la chakula. Kupata mwaka jana hapa tulifanya mkutano mkubwa sana kuhusu masuala ya usalama wa chakula hapa Afrika. Hata Marekani alipoenda ulikuwa pia ni mkutano wa masuala ya chakula. Kwa hiyo Rais Samia ana ajenda yake binafsi ambayo yeye amesema itakuwa ya kwangu. Sidhani kama mwanzoni alikuwa anadhani kwamba lengo lake ni itambuliwe na dunia, hapana. Ni rais ambaye anafikiria labda watu wapate chakula cha kutosha, kwa sababu njaa hamna mtu anataka. Sisi Waswahili tunamsema adui wako muombee njaa. Kwa hiyo kwa watu ambao unapenda watu wako unatamani uwe na chakula cha kutosha, kwa amechukua. Lakini clean cooking, kwa sababu Tanzania kuna takwimu zinaonesha kuna watu wanafia ndani kwa sababu ya kupikia majiko haya ya kuni, mkaa na kila kitu. Kwa alichukua hiyo ajenda. Bahati nzuri wakati huu dunia inataka kwenda kwenye swala la ajenda mbadala, na kwenye mkutano huu wa G20 ilikuwepo issue ya ajenda ni nishati mbadala. Kwa hiyo akaangalia katika bara la Afrika nani ambaye alikuwa anataka kuja. Na wakati niko Rio, kitu moja nikisikia pale na nimekiona kwa macho yangu, nchi mbili za Afrika, Kenya na Gabon, zililobi sana kutaka kuingia kwenye mkutano mwaka wa G20 kwa sababu unajua faida zake, lakini mna ajenda ipi?
Ndio. Ipi?
Ikatokea kwamba rais wetu anayo. Lakini lingine kubwa ambalo mara nyingi linapita bila kuonekana kwenye ajenda ya pili ambayo pia imetubeba ni swala zima la Brazil. Kwenye mkutano huu walikuwa na issue ya kutaka mabadiliko yafanyike katika taasisi za kimataifa kama Umoja wa Mataifa. Na ajenda ya Brazil ni kwamba wakati UN inaanza mwaka 45 hiyo, dunia sio hii ya sasa hivi. Haya mambo ya veto, kwa nini nchi zenye kura ya turufu ni zile zile miaka yote? Sasa Tanzania na China na nchi za Kiafrika tumeanzisha kitu kinaitwa Dar es Salaam Consensus. Dar es Salaam Consensus inazungumzia namna gani ya kutengeneza mfumo wa kidunia ambao ni sawia na unaendana na wakati. Sasa kama kweli Brazil wewe ni mwenyeji wa G20, halafu ajenda yako inataka kuwa na mfumo sawia wa kidunia, ukiangalia duniani kuna nchi gani ambayo imeibua kitu?
Wa mkutano.
Tanzania kwa Dar es Salaam Consensus kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo hiyo pia imetubeba. Lakini jambo la muhimu kuliko yote ni kwamba mwishoni mwa mkutano, kwenye taarifa ya viongozi ile communique kwamba haya ndio tumekubaliana, swala la nishati safi limeibuka, na maana yake ni kwamba hiyo ajenda ni muhimu na imetufanya tumeonekana duniani hivi sasa.
Wakati akihutubia katika mkutano huu, kama ambavyo pia baadhi ya viongozi walipata nafasi ya kuzungumza, tumeona alikuwa amezungumzia hii ajenda ya masuala ya njaa pamoja na umaskini. Hii imekuwa ni turufu namna gani kupitia jukwaa hili?
Ni turufu kubwa kwa sababu kwenye siku ya kwanza ya mkutano Rais Lula ilikuwa ajenda yake ya kwanza.
Ndio.
Na Tanzania ikapewa dakika za kuzungumza kwenye ule mkutano, nchi ambayo sio mwanachama wa G20. Lula akasema nitaongea, nitaongea, lakini kuna mtu hapa yupo, kuna rais hapa kutoka Afrika ana hii ajenda.
Kuna mtu mwingine
Na rais nadhani alipewa dakika 3-5 hivi, kwa sababu sio nchi
sio mwanachama.
sio mwanachama. Speech yake, vitu alivyozungumza baadaye vikaja kuwa mjadala, kwa sababu akasema Afrika inachohitaji ni mechanization, ambayo tuseme ni hizi zana kama matrekta, harvesters na kila kitu. Tunahitaji mbolea na tunahitaji kusema la kweli research and development, kwa maana ya utafiti zaidi, kwa sababu ili ujue mbegu hii itadumu bila mvua lazima mnafanya hizo tafiti. Na akasema tunaweza tukaachana na njaa, tunaweza tukaachana na watu kufa kwa sababu kukosa chakula kama tutafanya investment kwenye maeneo. Na hotuba ilipokelewa vizuri, na bahati nzuri ajenda hiyo ndio ilikuwa ajenda ya Brazil. Brazil yeye Lula alikuwa anataka mambo mengine yote, alisema mimi issue yangu ni njaa na kuondoa umaskini.
Swala ya njaa.
Na ndio issue ambazo Lula pale Brazil zinambeba kwenye siasa za nyumbani kwake. Kwa hiyo siasa ya nyumbani ameifanya imekuwa kimataifa.
Okay.
Yes.
Na imekuwa ni turufu nzuri pia kwa Rais Samia.
Yes.
Yes. Majukwaa kama haya Kamwaga, tunatambua kwamba yanapokuwa yanafanyika viongozi wanaenda kwenye majukwaa kama haya, lakini huwa kuna mikutano ya pembeni. Ni mikutano gani ambayo Rais Samia pia ameifanya na imekuwa na manufaa?
Yes. Mimi nilipenda sana mkutano kwanza wa kwanza. Mikutano ilikuwa kama mitano hivi, lakini nilipenda mkutano wa kwanza. Indonesia ambayo ni mwanachama proper wa G20, wana rais mpya alikuwa jenerali kwenye jeshi, anaitwa Prabowo Subianto.
G20 ya.
Sasa yule general aliomba yeye mkutano kukutana na Rais Samia kwanza. Na kwa nini? Kwa sababu unakumbuka Rais Samia ametembelea Indonesia, lakini rais alikuwa Joko Widodo, ndio alikuwa anamalizia muda wake.
Ndio.
Kuna makubaliano ambayo Tanzania na Indonesia tulikuwa tumeshakubaliana. Kwa hiyo huyu rais mpya alikuja kuongea na rais wetu kwanza kumhakikishia kwamba yale makubaliano mlokubaliana na mtangulizi wangu yako pale pale. Lakini lingine, Indonesia inafikiria kuja kuwekeza kwenye mradi wetu mkubwa ule wa gesi wa Lindi LNG. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazungumzo yalifanyika, bado wako katika hatua za awali, lakini huu ni mradi wa kimkakati wa Tanzania, na kama nchi kama Indonesia ambayo ina ni uchumi kubwa inafikiria kuja kwenye nchi yetu, mna jambo zuri. Lakini pale pale Rio, rais ambaye alikuwa hot cake alikuwa ni Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini.
Wa Afrika Kusini.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo rais anayekuja. Yaani mnapofika kwenye nchi ambayo ni mwenyeji, maana mwenyeji ndo kuishi kwake kunaisha. Sasa watu walikuwa wanamtafuta sana Ramaphosa kwa sababu yeye ndo mwenyekiti ajaye. Ina maana ajenda za G20 zinazokuja zinatoka mezani kwa Ramaphosa, mezani wa Afrika ya Kusini. Kwa namna ambayo Tanzania na diplomasia yetu wanajua, siku hiyo hiyo tukapenya tukaenda kumuona Ramaphosa. Na Rais Samia na Ramaphosa wanafahamiana vizuri. Ramaphosa ni rafiki wa Tanzania. Kwa hiyo wakakaa wakazungumza, na zaidi ya mambo ya SADC pia walizungumzia namna gani ambavyo ajenda za Afrika, ajenda ambayo ina Tanzania na Afrika Kusini zinaweza zikafanya kitu G20. Na mimi Ray naweza nikaleo nikabashiri kwamba hakuna shaka yoyote kwamba kwenye G20 ya mwakani Afrika ya Kusini Tanzania itaenda tena.
Okay.
Kwa sababu tumepenya, tumekwenda, tumeona Ramaphosa. Lakini tulizungumza pia na kiongozi wa Norway, kwa maana ya Tanzania, Rais Samia alikutana na rais wa Norway, na Norway, na nimeona jana takwimu mpya ambazo zimetoka. Sasa hivi ndio inaongoza kwa kuwekeza Tanzania kwa takwimu za mwaka uliopita. Kwa hiyo hawa ni wawekezaji wa kimkakati kwa kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo walikutana naye wakazungumza, ambao pia ulikuwa ni mkutano wa muhimu pia kwa sababu unakutana na mtu ambaye anawekeza. Lakini alikutana na rais wa kuna benki mpya imeanzishwa ya Asia huko. Hiyo benki inafanya kazi kwenye miundombinu, masuala ya miundombinu. Na serikali yetu inatafuta namna hii reli ya mwendokasi inaingiaje Mwanza kwa ile zile zilizobakia. Kwa hiyo tumeingia na kwenye yale mazungumzo tukaambiwa kwamba kuna deposit tunatakiwa kuiweka tukubaliwe, ambao nadhani hii deposit nchi ina plan ya kufanya kama mwaka hujamalizika. Alafu tutaalikwa kwenye huo mkutano wa benki ya miundombinu ya bara zima la Asia. Tukienda sasa, tukishakuwa tumekamilisha, tunaweza tukaambia sasa tunataka mtumalizie ile reli ya na mkamaliza. Na sasa kule alipata mkutano na Ray.
Okay.
Siri kubwa ya mikutano hii ya kimataifa sio kuhudhuria mkutano. Mule kwenye mkutano kila anaoingia mule, yani kama mtu anaitwa Trump au Milei hawezi kubadilisha mawazo kule.
Sawa sawa.
Mawazo yote tunabadilisha kwenye mazungumzo ya hapa na hapa.
Haya mnaofanya pembeni.
Yes, na tulifurahi siku ile kwa sababu rais alizungumza na wahariri. Imani ya taasisi za kifedha kwa Tanzania ni kubwa kiasi kwamba kuna kiongozi mmoja wa Taasisi za kibenki ambayo Tanzania pia inanufaika na tuna, kwa sababu nchi inalipa madeni yake, anamwambia rais wetu, anamuomba. Kuna viongozi ambao wamekopa fedha za benki, nchi zao zinasuasua. Kwa jamaa anasema, jamaa mimi nashindwa kutoa mzigo hata kwa Tanzania kwa sababu kuna watu hapa walichukua hawajarudisha mzigo, basi tuombee kule, basi jamaa pige pige maneno jamaa walipe. Unaona, kwa hiyo sisi na maana tu katika hatua ambayo tunaaminika na tunatumika mpaka kuonekana kwamba ni nchi ambayo kwa kweli ina ushawishi, ikiongea na nchi nyingine inaweza katokea mambo ambayo yana faida kwa watoto. Kwa hiyo hizi mikutano pembezoni ambayo umeiuliza ni mikutano muhimu, na ndio sababu viongozi huwa wanasafiri kwenda labda kwenye mkutano wa UN. Issue sio zile dakika 5 sijui 10 utazungumza pale kwenye podium, hapana.
Za kukaa pale jukwaani.
Issue ni kwamba ukishashuka pale jukwaani baadaye unakutana na nani na mnazungumza nini. Pale ndio deals zinakofanyika.
Unaweza kutuambia kwa mkutano huu wa G20 na mikutano ya pembeni imekuwa na maana gani katika diplomasia ya uchumi wa Tanzania?
Kuna vitu kama viwili leo ambavyo unaviona mwanzo. Kwanza la kwanza, diplomasia ya uchumi unaweza ukatafsiri kwa maana kubwa moja tu. Ni kwamba diplomasia yako inasaidia uchumi wako. Kwa mfano, ukizungumzia uchumi wa Tanzania wa Afrika, huwezi kuwa na uchumi mkubwa kama huna umeme, kama nchi yako ina shida ya umeme. Kwenye huu mkutano sasa tumepata taarifa na imekuwa confirmed na rais pia kwamba mwakani tutaandaa mkutano mkubwa wa masuala ya energy, na watafocus kwenye umeme. Na huu mkutano kazi yake kubwa ni kupunguza idadi ya watu ambao wana umeme kutoka tu milioni 600 mpaka kufikia milioni 300 kwa nchi ambazo hazina hizo umeme. Na sisi kama Tanzania ndio tumepewa wenyeji. Kwa hiyo kama kuna shida wa Tanzania ambao hawana umeme, diplomasia za namna hii za kuitisha mikutano ambayo World Bank na African Development Bank wanahusika na mikutano, wako tayari kutoa fedha, lakini mkutano ufanyikie Tanzania, muite viongozi, muangalie namna gani watu milioni 300 watapata. Kwa hiyo kwa kutumia majukwaa haya ya kidiplomasia, mikutano mikubwa kama hii, mnaweza kujikuta mnatatua changamoto zenu. Lakini lingine ambalo nimesema la pili, kutoa hiyo, kupata fursa ya kukutana na watu ambao shida zenu mnaziunganisha. Unasema kijiti kimoja hakivunji chawa, lakini mkiwa wengi mnaweza kuweza matatizo. Lakini la pili ni kujenga uhusiano. Kwa hiyo kwa mfano, Rais wa Brazil, Afrika na nchi 50, akasema namtaka rais wa Tanzania aje. Na rais wa Brazil anakutana na marais wengi. Ukiitikia ule wito, moja, unasema hii Brazil ni nchi ambayo sasa hivi inazalisha pamba kwa wingi, wako Tanzania. Tunataka kujifunza namna gani tutazalisha pamba nyingi kama ya Brazil. Sasa kama Lula kaniita, ataniunganisha na kina nani? Kwa sababu tumeshakuwa marafiki, ananiita nimekuja, na rafiki zake Lula pia ataniunganisha nao. Matokeo yake huu uhusiano binafsi ndio unaletaga matunda baadaye. Kwa hiyo pia mikutano kama hii inajenga mahusiano binafsi ya viongozi. Mahusiano binafsi ya viongozi yanakuja igeuka kuwa mahusiano binafsi ya nchi. Na unapokutana na ukiwa na rafiki, hata kwenye maisha ya kawaida Ray, kama unafahamiana na tajiri yoyote leo, wengine hata hatuwezi kuwataja hapa. Kama tajiri ni rafiki yako, maana yake ni kwamba huwezi wewe kuwa na hizi shida ndogo ndogo hizi zinaisha.
Unazimaliza.
Kwa hiyo kuna issue ya binafsi, lakini kuna issue ya kupambana kama vijiti vingi badala ya kupambana kero kama wewe kwa mtu mmoja au nchi moja. Yes.
Ile dhana ya umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Kwa kumalizia, kwa sababu muda wetu pia unakimbia.
Yes.
Mkutano huu kama ambavyo umegusia awali ni kwamba kwa mara ya kwanza sasa unakuja Afrika, mkutano wa G20 na mwenyeji atakuwa Afrika Kusini mwakani. Hii ina maana gani kwa bara la Afrika?
Ni mkutano muhimu sana kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza unafanyika Afrika. Mbili, dunia ya sasa hivi Ray, unaona wakina Trump wanashinda Marekani, unaona wakina Nigel Farage wanapata kura nyingi Uingereza. Huu ni wakati mgumu sana kwa mtu mweusi. Sasa mtu mweusi leo anakuwa kiongozi wa G20. Kwa hiyo hii ni jambo la kifahari hata kwa mtu mweusi tu, tena Mwafrika. Kwa sababu mtu mweusi wa Afrika. Issue hapa ambayo ni ya muhimu kuifanya ni namna gani, na ameshasema Ramaphosa yeye issue yake ni usawa, issue yake ni kuacha magomvi na vita na kila kitu. Kwa hiyo ni namna gani Afrika inaweza ikatumia nafasi hii kwa faida yake, na maana yake ni kwamba kuweka ajenda ambayo mkutano huu ukiisha Afrika itatoka na kitu, kwa sababu baada ya mkutano huu mpaka hii G20 rudi Afrika ni baada ya miaka 20 labda, na hatujui hata kama G20 itakuwepo wakati huo. Kwa hiyo pengine ndio fursa yetu kama Afrika, kama kuna namna kunufaika, Fursa ni ya mwakani pale Afrika Kusini, na nafurahi kwamba ni nchi ambayo tuna mawasiliano mazuri na kama tuna jambo letu tunaweza tukalipenyeza kiasi kwamba bado ajenda za Tanzania zikaendelea pia kuwa ajenda za dunia.
Ni ya mwakani. Kwa Tanzania ina nafasi kubwa ya kunufaika na hicho.
Ina nafasi kubwa sana na actually kwanza kunufaika, lakini hata kuwa miongoni mwa watu ambao nchi ambazo zinaweza zikapenyeza mambo yake, kwa sababu kusema ukweli, kitendo cha Rais Ramaphosa kutoa nafasi ya kukutana na rais wa nchi ambayo sio G20 katika mazingira ambayo viongozi wote wa G20 wanataka kumuona, ili tayari kwa nakupa picha kwamba uhusiano wa Afrika Kusini na Tanzania ni uhusiano special. Yes.
Sawa sawa. Ezekiel Kamwaga ni mhariri mwandamizi akiwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao walikuwepo kwenye safari ya kuelekea kule nchini Brazil katika jiji la Rio de Janeiro ambalo kwa siku mbili limekuwa na mkutano wa G20. Tumeangalia mkutano wenyewe, mantiki yake kwa dunia, lakini namna ambavyo pia Tanzania imeshiriki kwenye mkutano huo na kuelekea katika mkutano wa mwakani ambao kwa mara ya kwanza unafanyika Afrika na mwenyeji akiwa ni Afrika Kusini. Kamwaga, asante sana.
Shukrani sana Raymond.
Shukrani sana kwa kuja kwenye kipindi hiki. Hii ni Chekeche. Nikushukuru sana kwa ambao umetufuatilia katika mjadala huu. Tukutane katika wakati mwingine katika Chekeche nyingine na uchambuzi mwingine. Asante sana na endelea kuitazama UTV.